Stejini aweze kuambatana na mimi, atazungumza ni nini anaelewa zaidi kulingana na biashara hii na ametengeneza vipi pesa kutoka kwenye biashara hii.
Recording in progress.
Atakwenda kukufundisha kwa namna gani ametengeneza biashara kutoka sokoni, kwenye soko hili kabisa, ambayo ni platform kubwa, digital platform inaitwa Forex Market, ambayo iko online kabisa, ikiwa na mzunguko wa pesa wa trilioni 6.6 dola za Kimarekani kila siku iendayo kwa Mungu. Kumekucha, kumepambazuka, basi hizi trilioni 6 zinaweza kuzunguka kwenye hilo soko. Hii ndiyo average per day. Ni Jumatatu mpaka Ijumaa hili soko linafanya kazi, lakini ni soko kubwa sana. Kumbuka lina trilioni 6.6 mzunguko average per day. Kwa hiyo wanaoifanya biashara za forex hizi basi wanaweza kuingia na kutoka wakatengeneza profit au hasara. Ndio maana tunakuambia kwamba it is the most liquid financial market in the world. Historically proven to be recession proof. Lipo miaka nenda rudi tangu miaka 1800 na kitu. Ni soko ambalo lipo linafanya kazi kabisa mtandaoni na limetengeneza, kwa kifupi ni soko la mabilionaires wanaojua kudili na pesa. Tuko kwenye ulimwengu wasio wa kutumia nguvu, bali ni kutumia elimu, ni kutumia ubongo. What do you know about the world? World ina move kutoka wapi kwenda wapi? Aliwahi kusema Jack Ma, mmiliki mkubwa wa platform ya Alibaba, aliwahi kusema hivi kwamba alipredict kwamba kufika mwaka 2030 business zote kuwa online. Kwa hiyo kama ya kwako bado iko offline na hujajifunza skills za kuenda online, maana yake umekwisha. Lakini aliwahi kusema Bill Gates akasema iko hivi, if your business is not in internet, you will be out of business tomorrow. Kwa hiyo ni bora ukaja ukaendelea kujifunza nasi ukaelewa namna gani na wewe unaweza kuingia online mbashara kabisa ukatengeneza pesa. Tunasema business from home. You do business wherever you are. Hizi biashara hazikuzuii wewe kuendelea na kazi zako za kila siku za kutumia nguvu, hapana. Hazikuzuii, ni wewe mwenyewe kuelewa namna ya kutumia system, basi uweze kuenda mbele na uweze kufanikisha kabisa. Lakini vile vile ili soko liko 24 hours. Ehe, masaa 24. Tanzania kukiwa usiku, kuna sehemu nyingine kumepambazuka. 5 days maana yake Jumatatu mpaka Ijumaa, ili soko unalipata hewani kabisa. Lakini moja kwa moja lazima ujue washiriki wa sokoni na kina nani, yaani watu gani ambao wanashiriki kwenye hili soko. Karibu sana Maya Rudovic, eh? Karibu sana, wewe ni mgeni kabisa kwenye hichi kipindi. Karibuni sana, utaelewa vizuri namna gani na wewe utatengeneza pesa kutoka kwenye hili soko. Washiriki wa sokoni wako brokers hawa, yani ni wawili tu, kwamba broker na trader. Sasa tunasemaje? Nikizungumzia forex market naweza nikasema kwenye pesa za kawaida nazungumzia kitu kikubwa labda kama BOT. BOT, yani nikileta kwenye upande wa maisha ya kila siku naweza nikasema kwamba hapa nimezungumzia BOT. Nikizungumzia broker ni kama vile sasa nimewazungumzia mabenki. Ehe, nikizungumza mabenki si unajua eh? Benki ni mtu kati ya maskini na tajiri. Hiyo ndio definition ya benki. Ni mtu kati ya maskini na tajiri, na collect pesa kuzitoa kwa maskini kupeleka kwa tajiri, wazungushe warudishe. Habari ndio hiyo. Sasa brokers namfananisha na mabenki, halafu traders namfananisha na mawakala. Mawakala wa nini? Wale wadogo wadogo ambao wanapata access za kufanya shughuli za kibenki kutoka kwenye mabenki, sio BOT tena. Sasa hapa naomba uelewe vizuri broker na trader kwenye soko la forex market. Broker ni mtu gani? Ni mtu ambaye alifanya forex trading akamanage mtaji mkubwa na akatengeneza faida kwa muda wa miaka 2 na kuendelea. Baada ya hapo, kutokana na mtaji mkubwa aliodili nao, basi akapewa kibali, akaingia chini ya usimamizi wa taasisi ya fedha inaitwa Financial Conduct Authority. Lakini vile vile huyu broker nimekuambia mtaji wake mpaka apewe kibali cha kuitwa broker, anakuwa na manage fund isiyopungua milioni 10 US dollar, lakini ana forex knowledge, ana experience, anatumia technology tunayaita marobot AI technology, artificial intelligence. Lakini kingine, hawa watu hawakufanyii wewe kwa sababu wewe hauna mtaji huu wa dola milioni 10, basi wao wanadili na watu wenye mitaji mikubwa Ya dola milioni 10 na kuendelea. Ndio maana wanadili na mabenki. Mabenki yote duniani kwa ukijua yanafanya biashara za pesa. Government zinafanya biashara za pesa. Financial institution kubwa tunazungumzia kama insurance company, pension fund, zote zile collection of money, zote zinafanya biashara hizi ku maintain pesa na kuhakikisha wanatengeneza profit. Kumbuka nimekuambia ni most liquid market. Unaweza ukaingia na ukatoka ndani ya lisali moja ukawa umetengeneza faida, ukatengeneza hasara, ni wewe mwenyewe. Sasa trader ni mtu yoyote, anaweza akawa wewe, anaweza akawa mimi. Nikiwa tu na mtaji wa dola 10, ninachokifanya na kwenda kwa broker, ninafungua account kwake na nina deposit dola zangu 10, na yeye ananiingizia dola 10 kwenye system yangu ambayo nimeifungua kwenye soko hili la forex market. Basi nafanya trading na ninatengeneza pesa au natengeneza hasara. Sasa sikia, wapi ambao wana riski kubwa? Takwimu zinaonyesha kwamba riski kubwa iko kwa hawa hapa wadogo wadogo, hao wenye mitaji midogo. Endapo soko limekwenda vibaya, hawa ndio wanakuwa wa kwanza kupoteza, na statistics zinaonyesha kwamba ni 10% wanapoteza nini? Wanapoteza 95% wanapoteza mitaji yao, wanapoteza pesa kwa kifupi. Kumbuka kama kuna scenario yoyote imetokea, broker hawezi kutoka. Kumbuka ana manage mtaji wa milioni 10. Scenario iliyotokea abruptly mpaka watu kuja kujua kwamba kuna scenario hii ndio iko inapoteza pesa zetu, labda kwa mfano dola 10,000 zikawa zimepotea, broker anabaki kwa sababu ana dola 10,000, ana dola milioni 10, atabaki na hela. Kesho yake ataendelea, atajua hali ya hewa inaendaje, ataendelea. Lakini huyu wote wenye mitaji chini ya dola 10,000 wote wanatoweka sokoni, maanake wanakuwa tayari hizo pesa zimeshawavuka, hazipo. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba unavyoshirikishwa soko la forex ufanye kazi na nani. Endapo wewe unaitwa kuwekeza, uwekeze kwa nani? Uwekeze kwa broker au kwa trader? Lazima uwe makini sana. Sasa twende moja kwa moja nikuoneshe ni kwa namna gani sasa huyu sababu ambazo zinawafanya watu wafanye nini, waweze kupotea na kuweza wengine kulose au wengine kuweza kupata faida sana, ni kwa sababu ya capital. Broker tumemzungumzia na capital kubwa, lakini the vice versa is true. Knowledge, experience, technology, economic system and political news. Hizi ni zina affect soko vibaya mno. Kumbuka forex market ni exchange ya hela, kwamba is the foreign exchange, a foreign exchange of currencies one against another. Kwa hiyo kwamba ni trading ya pesa mbili, pair mbili, aidha na trade dola na pound. Sasa kama economic hizi ni pesa za nchi husika, kama economic news sina na political news za nchi hiyo zinaendeleaje sina. Kwa mfano Ukraine na Urusi walivyoingia kwenye migogoro, kama mtu ametrade currency zao ni rahisi kupoteza kama hakuwa na news kwamba hawa watu wameingia kwenye nini, kwenye mgogoro. Kwa kingine ni internet speed. Internet speed na yenyewe inachangia. Device watu wanatumia za 3G wakati wenzetu wameisha kwenda mpaka 5G. Maana yake nini? Sasa inavyoanza kujizungusha zungusha hivi, wakati huo inawezekana fursa ikawa imeishapita. Kwa hiyo hiyo ndo forex market jinsi inavyosababisha wengine wakagain na wengine wakalose. Karibu sana Salome Msangi, wewe ni mgeni kabisa Salome kwenye hii call. Karibu sana, uendelee kuambatana nami, utapata kabisa kile kilicho chema ambacho umekifuata hapa, utapata kuelewa, na usipoelewa nauliza maswali kabisa. Leo ni siku yenyewe ya kuelewa hili soko. Kwa hiyo mpaka hapo wewe unavyoletewa fursa ya forex lazima uelewe unafanya kazi na nani, ni broker ama ni trader. Kama ukijua ukiwekeza kwa trader, maana yake umeenda kwenye riski ambayo ni 95 ya kupoteza pesa sokoni, lakini umeenda kwa broker, basi wewe ujue umefanya nini, umekuwa the winner. Yule ana manage mitaji mikubwa na riski yake ya kulose ni 5% tu, kwa sababu hivi vyote nilivyovisema yeye viko positive, positive capital, big capital, knowledge, high knowledge, experience 2 years and above, technology wanatumia hizo artificial intelligence. Nikizungumza technology ni kama vile unavyotumia Google Map ikaenda na kuelekeza in 5 kilometer turn left nini, ako kamdada kanazungumza uwezi kukaona. Hizo ndo technology tunazosema. Kwa hiyo kikiwa installed kwenye system, basi kinakuwa kinasema this moment trade USD against UE, euro, trade this Japanese yen against Canadian dollar. La, la. Kinakuelekeza kwamba utrade hii ndio utaipata nini faida. Kwa hiyo that's why brokers wanafanya nini? Wanawini sana sana sana. Sasa leo hii fursa ambayo mimi na wenzangu tumeifanyia research ni fursa ambayo inadili na hii biashara ya forex, ambapo huyu aliyetengeneza system aliona fursa kati ya broker na trader. Hawa traders wanaruzi na ndo wengi sokoni. Means what? They need money from forex market. Lakini the problem, they don't have this. Sasa what to do? Aka create system ya kuhakikisha na wenyewe wanawini. Yoyote atakayeelewa atawini, kwa sababu moja kwa moja ataenda kutrade na nani? Na brokers. Kwa hiyo system hii, kampuni hii iliyoundwa na watu wanne waliamua kufungua financial institution yao ili waweze kutrade na mabroka. Kwa hiyo wafanyakazi wa hiyo kampuni ni mabrokers na si wengine. Sasa kupitia hii system wote tukaweza kwenda kuwekeza na kuweza kupata pesa kutoka kwa hawa ambao tunasema ni specialist kwa hili soko. Kumbuka kila professional ina specialist. Ndio maana hata ukienda kwa dokta utaambiwa specialist wa hiki, specialist wa hiki, maana yake yeye ni bingwa, ni bingwa. Wengine wapo tu bado hawajawa bingwa, amefuzu kuwa bingwa. Kwa hiyo tukizungumzia ubingwa wa soko la forex ni brokers. Kwa hiyo once ukitaka kutengeneza pesa kutoka soko la forex, basi hakikisha pesa zako anayedili nazo ni bingwa. Bingwa huko ulipojisemee bingwa. Kwa hiyo bingwa ni brokers ndio wanaofanya. Na kampuni hii moja kwa moja, hebu ngoja kwanza niangalie hapa, nina mabusiness partner wengi, nitamchagua mmoja tu ambaye nitampoint T. Namba 3, Arthur Suka. Are you ready to continue? Champion, champion Arthur.
Yes, champion.
Yes, wewe nakutambua kama mmoja wa wawekezaji wa hii kampuni ambayo tunakwenda kuisema hapa, na umetengeneza pesa. Uko tayari kwa wenzio umetengeneza vipi pesa na kampuni inafanya fanyaje?
Hello, hello, champions. Karibuni sana wageni. Namshukuru Mungu kwamba ametupa uzima na kwa namna moja au nyingine tumeweza kuwa na wewe siku ya leo kwenye mkutano huu. Karibuni sana wageni ambao madam amewatambulisha, kuna Salome Mlangi, Wilbard Ngambe, I think Wilbard Ngambe tuko naye jana and so forth. Wote wageni
Champion kama Mwangi.
Yes, kama ina mwangu hivi eh.
Sijajua umekaa na
Halo.
Halo.
Hapo tunakupata vizuri sasa.
Lakini pamoja na bado naisikia mwangu.
Endelea champion, unasikika?
Nasikika vizuri sasa.
Ewe, sikika vizuri, hiyo sauti imetoka kabisa champion.
Okay, nashukuru. Kama ambavyo nimetambulishwa kwa majina, naitwa Arthur Suka. Na nashukuru pia madam kwa mzuri sana ambao unahusiana na kampuni yetu ya Omega.
Yusufu, nafikiri ungetune vizuri device yako kwa sababu kuna vibration hapo inatusumbua.
Anayesumbua ni Yusufu. Anayesumbua ni Yusufu, nimemnyuti. Asa Suka, endelea.
Okay.
Lakini pia nafikiri na kwako pia Madam Valeria, inawezekana umewasha device mbili pia.
Hapana, mimi nimeshatoka. Asa kama kuna mtu yuko karibu yako ameingia kwenye Zoom, inabidi mtokane karibu.
Hapa naona niko peke yangu.
Na unasikika vizuri?
Isipokuwa sauti tu inakuwa inarudia.
Hapo tunakusikia vizuri, sisi haiturudii tena.
Okay, hopeful kwamba na wengine ndio hivyo hivyo.
Hapana, bado inajirudia, nafikiri kuna shida kwenye mtandao.
Kwa hiyo mimi nilivyokuwa na present mlikuwa mnanisikia vizuri?
Wewe ulikuwa hakuwa na mrudio.
Okay, ngoja basi niendelee.
Wewe hapo hairudii.
Ngoja basi.
Maana mimi nikiongea narudia rudia.
Basi naomba niendelee, muwe wasikilizaji basi. Mtauliza maswali baadaye.
Okay, karibu madam.
Haya, asante kwa nafasi hiyo. Ngoja niendelee kabisa na kipindi chetu. Basi kampuni yetu tunawaletea business ya Omega Pro ambao hawa watu walikaa kwa pamoja wakaona fursa ya forex market. Ipo miaka nenda rudi, kihistoria ni zaidi ya miaka 300 duniani. Matajiri, mabenki, financial institution na watu wazito wazito ambao wanaelewa namna gani ya kutengeneza pesa kutoka kwenye hili soko wanatengeneza. Mliowahi, nimewawekea video ya Mama Samia alikuwa akizungumzia serikali ifanye mpango wa kujua hivi vitu vinafanyikaje. Sasa na mimi nimewaleteni kampuni ya Omega Pro. Kampuni hii makao makuu yapo UK, Uingereza. Kampuni hii imetengeneza system yake kusaidia watu. Kwa kifupi, ninakuambia hivi kwamba kwenye every problem entrepreneur ndipo wanakoibukiaga hapo. Kwa hiyo Uber alivyoona kuna problem ya taksi na abiria, akaamua akatengeneza system akaweka pamoja. Zoom alivyoona kwamba kuna problem ya meeting ya watu walioko mbali, akatengeneza system kama hii. Zoom, watu tuna meet hapa, kila mtu nikimuuliza yuko wapi, utasikia mwingine anakutajia yuko Mwanza, mwingine Geita, mwingine wapi, mwingine wapi, lakini kwa pamoja wewe tote tumeweza kuhudhuria huu mkutano na tunasikiliza na tunaona kinachokuwa presented. Hiki ndo tunachosema kwamba tuko kwenye ulimwengu wa teknolojia na habari. Lazima uelewe kwamba ni namna gani utatengeneza hela. Kwa hiyo na Omega Pro aliona fursa ya forex, akasema forex ni pesa, yani kwa kifupi pesa ya dunia nzima. Asilimia kubwa ya soko lenye mzunguko wa pesa ya dunia nzima ni forex. Watu wapo hawa traders wanaingia wanaruzi, lakini hawajakoma kwa sababu wanajua zile ni hela ambazo wanatakiwa wazivune walete mkononi mwao. Unazivunaje? Ndio hizo sababu ambazo nimezizungumza zipo. Kwa hiyo hao waliona kwamba hawa traders they need money from forex, lakini the problem hawana capital, hawana knowledge, hawana experience, hawana technology. What to do? Omega Pro ilinunua artificial intelligence, kitu cha kwanza AI, artificial intelligence, ikaingia ubia na mabroka ili waifanyie kazi kampuni, lakini vile vile akatengeneza system ya kuleta watu kwamba hawa watu waje wawekeze kwangu, faida inayotoka huku ikawalipe asilimia ngapi? 0.4 kwa siku walipwe. Lakini vile vile na wateja wengine watapatikanaje? Watapatikana hawa mabroka na matreda wengine watapataje taarifa? Kupitia kwa watu ambao watafanikiwa kupitia hii system. Kwa hiyo leo hii na mimi nakupresentia Omega Pro kwa sababu tayari nimeshaingia, nimeona jinsi gani inafanya kazi na ni kwa namna gani tunatengeneza pesa moja kwa moja kutoka kwa broker na si kwa trader, na si kuingia huko na kupoteza hela. Na ujumbe wa Omega Pro anakuambia ujifunze kwanza, baada ya kuelewa ndo utrade hela zako. Ukitrade hela zako automatic you will earn. Huu ndo ujumbe wa Omega Pro jioni hii. Sasa unakwenda kujua Omega Pro, nimeshaielezea trading zake zinafanyikaje na ecosystem na awadi mbalimbali zinazotolewa na Omega Pro. Ni multi-level company specialized in commodities and currency sectors. Kwa hiyo kwa kifupi masoko yote ya pesa, stock market, commodity market, indices market, cryptocurrency market, kitu kinachoitwa soko la pesa.
Forex market Omega Pro imejikita huko kwa kufanya kazi na wataalamu ambao wanajua kuvifanya na kubuild massive community. Mpaka sasa hivi, wakati huo hii presentation inatengenezwa, member walikuwa milioni 1.5, lakini sasa hivi tunakwenda mwaka wa nne tangu imeanza na member wameweza kufika milioni 2 point something. Hiyo ndio Omega Pro. Na kwa nini sasa watu wanapenda Omega Pro? Hizi ni sababu mbalimbali zinazofanya watu wapende kuwekeza kwenye kampuni ya Omega Pro. Ni miongoni mwa kampuni kubwa duniani iliyoweza kufanikiwa na imetangazwa kwenye majarida mbalimbali: Forbes Magazine, Yahoo Finance, London Daily News, Business Forum, Indian Daily News. Huko kote Omega Pro imezagaa wakiitangaza kuwa recommended nini kampuni ambayo imefanikiwa. Lakini kingine kwa nini watu wanafanya kazi nao? Kwa sababu ya kufanya kazi na institutional trader ambao ndio broker. Broker kwa lugha nyepesi tunasema kwamba ni watu, ni wamiliki wa soko, ni wamiliki wa soko la forex, kwa sababu wao ndo wenye kibali cha kufanya hiyo biashara direct from Financial Conduct Authority, na ndio waliowaona na ndio wanaofanya kazi nao. Wengine wako Miami, wengine wako UK, wengine wako Australia, chini ya usimamizi wa taasisi ya fedha FCA. Lakini kingine si hicho tu, bali ameweza kutuconnect na sisi pamoja na hawa na kuwaona live kile wanachokifanya. Wakipata faida tunaona, wakipata hasara tunaona. Sijawahi kuwekeza popote hapa Tanzania. Hakuna system yoyote ambayo mimi nikiweka hela yangu ianze kunionyesha eti nimekaa nyumbani nionyeshe faida na hasara za kampuni. Sijawahi kupata zaidi ya Omega Pro. That's why traders na watu wazito wazito duniani wameweza kuchagua kufanya kazi na Omega Pro. Lakini Omega Pro hii hapa ina across miaka 4 sasa, kwa sababu ilianza Oktoba 2020. Ni kampuni ambayo trend yake ina grow, haijawahi kupata hasara, ina grow exponentially na inatengeneza pesa hatari, na wote tuliomo, hakuna siku tuliwahi kushindwa kulogin wala hakuna siku ambayo tulishindwa kulipwa hela zetu. Kila siku system hii inatema pesa kama kawaida, kama kawaida. Na ukitaka hivyo ingia www.omegaprotrading.com utaweza kuverify hizo trading inazokuambia. Lakini inakupa 300% ule mkataba wako, inakulipa compounding mpaka hela zako zinafika 300%, na ndipo inakwambia baba, chukua chako ama amua ukiweke tena, tuendelee kupandishia tena mpaka ifike hapo. Haikuzuii wewe kutoa mtaji wako. Utakapoamua kuutaji watakuchaji 30% kama fee ya cancellation. Lakini kumbuka Omega Pro pia ina benki yake ambayo inaitwa OMP Money na website ni ompmoney.com, na ikiwa imepartnership na Mastercard ya Mastercard. Unajua kama Mastercard ni kampuni kubwa, kwa hiyo Omega Pro ina kadi zake za OMP Mastercard ambapo inawezesha wateja wote kuweza kutoa pesa zao kwenye system endapo utahitaji. Unaingia kwenye system yako na unainunua hiyo kadi, Omega Pro wanakusafirishia mpaka ulipo na unaweza kuwa unatoa pesa zako kwa design hiyo. Imeweka mifumo mingi ya kutoa pesa, lakini mojawapo ni hiyo. Na kwa sababu ya kuwa na benki, na ndiyo maana Omega Pro wanafanya vizuri, kwa sababu wanakuambia most of online business zina collapse kwa sababu ya kupatana na mabenki. Once kampuni inavyokuwa na pesa kubwa kuliko mtaji wa benki, wanaiblock. Lakini this moment Omega Pro wanakuambia no, no one will block us, no one will, you can't freeze yourself. Once tunavyofanya vizuri na benki yetu tunakuwa recognized, tunapewa macertificate mbalimbali. Hivyo ndivyo Omega Pro wanavyofanya, na wana ofisi London, wako St Vincent, Dubai, Singapore na Hong Kong. Lakini kumbuka nimekuambia ili kuitwa Omega Pro imeundwa na hivi vitu vitano kama unavyoviona. Community ya Omega Pro imesajiliwa kama Omega Pro Red, Omega World Limited at British Island, lakini Omega Pro ikasajiliwa St Vincent. Expert wake brokers wake hapa wako St Vincent. Na nili expertise wa kutrade other currencies, commodities, stock, nini yao tunawaita expert traders wanapati, ama New Neptune traders wako Hong Kong, lakini benki yao makao makuu yako United Kingdom na exchange kubwa ya kwao ambao wametengeneza OMP Exchange iko Singapore makao makuu. Hii exchange inaleta hela kutoka kwenye cryptocurrency kuingiza kwenye fiat, kutoka kwa fiat cryptocurrency instantly. Unavyofanya muamala wa kupeleka pesa kwenye Omega Pro, it is instant, na ndivyo tunavyokuwa active kwa design hiyo haraka sana iwezekanavyo kwa sababu ya hii exchange. Hao ndio Omega Pro. Lakini tunasema kila kitu ambacho kinafanikiwa humu duniani basi ni pamoja na uongozi mzuri. Kitu chochote ambacho kiko chini ya usimamizi mzuri hakuna namna kishindwe. Hawa ndio watu tukizungumzia Omega Pro, maana yake tunamzungumzia Andrea Zagas, tunamzungumzia Dirawa, tunamzungumzia Maxim na Paulo Tuneman. Andrea Zagas ni CEO na economist na ni businessman from Sweden. And Dirawasi ni chief network officer, ni forex trader, businessman from Germany. Lakini Maxim ni strategic advisor. Kwa hiyo tupo hapa tulipo kwa sababu ya brain ya huyu baba. Ni strategic advisor ya kwenye hii kampuni, ni businessman, ni certified coach kwenye masuala ya multilevel industry, yuko UK, ni Mmarekani mweusi kabisa. Lakini Paulo yeye ni mzaliwa wa Netherlands, lakini sasa hivi anaishi Dubai. Omega Pro anakuambia meet Omega Pro offers a simple approach to your trading needs with a impressive dashboard that allow all our users to watch their accounts grow every day. Hivyo wamekupa hiyo dashboard nzuri ambayo unaiona jinsi akaunti zako, hela zako zinavyo grow kila siku. Kwa hiyo mimi nakwambia hivi, hela iliyoko Omega Pro ni pesa mkononi mwako, ni pesa ambayo umelala nayo. Yaani nikiwa na shida nayo mimi inanifikia, yaani ni liquid money ndio kwa lugha nyingine. Mabrokers wako regulated kama kawaida na benki yao, na mpaka sasa hivi nchi zaidi ya 100 ina participate kwenye Omega Pro exchange yake. Nimekuambia iko connected na Mastercard, inafanya instant crypto to fiat currency na major cryptocurrencies zote. It is secure and reliable anytime any moment. Lakini kwa sababu ya kuwa na nini ndo amekuwa recognized kwenye hizo magazine. Go there and verify kwenye hizi magazine, utakuta hizi face zao zipo huko mbashara kabisa. OMP Money Bank ina Mastercard, ni FCA regulated, ni private bank, inafanya transaction zote za Swift na SEPA transactions inafanya. Omega Pro impacting life. Hapa wakaweka roadmap wewe ya kuonesha wanaanza, wameanza anzaje, wamefika wapi na wanaelekea wapi. Na hii kitu kwenye maisha, hata we mwenyewe ukiwa nacho mpangilio wa maisha yako, 2022 utafanya nini, 2023 utafanya nini, 2020 ukavianalyze ukaviandika kama hao walivyoandika, there is no way hivyo vitu vinakuwa achieved. Kwa hiyo kwa sababu ndivyo vinavyokumotivate uweze kwenda mbele na uweze kuvifanya. Omega Pro ameweza kufanya vyote. Mwaka 2019 Omega Pro walikwenda public na wakasambaa nchi za Latin America, Afrika na India. Afrika waliodaka fursa mwaka huu walikuwa ni wa Nigeria na wamefanikiwa sana. Tunavyokuambia matilionea kwenye currency zao wako Nigeria, vijana wadogo kabisa ambao walikuwa wakitrade forex wenyewe. Baada ya kudaka hii fursa waliisha ruzi ruzi ruzi, wakaidaka effective. Kwa hiyo walipromote kwa nguvu zao zote na wamekuwa millionaires na ikaweza kusambaa miaka nchi 100 faster faster. Mwaka 2020 ndipo Watanzania sisi tukaipata hii kampuni, lakini Omega Pro iliweza kusambaa tena kwenye nchi za Europe, Asia na wakabecome institutional trading company, wakapata hichi kibali institutional trading company, na waka open up hizi crypto, waka launch global event mbalimbali ikiwemo Dubai event, Bangkok, Panama. Ehe, hiyo ni mikutano mikubwa Nigeria imefanyika sana. Mwaka huu wakalaunch benki yao AOMP, na nikizungumzia benki, yani sio kwamba ni new benki ambayo iko busy na struggle kutafuta wateja, no, ni benki ambayo ilinunuliwa, benki ya Viora ilinunuliwa na wakaibrandi kwa jina la OMP, yani maana yake Omega Pro Money, wakailaunch na Wakaiconnect kabisa iweze kufanya miamala yote ya huku na huku, na ndio maisha yakaendelea. Wakafanya global event mbalimbali, wakapredict 1 million member, wakapredict, wakasema wataingia kwenye financial product zingine, na mpaka sasa hivi wako wanafanya hizo commodity market na vitu gani. Na hapa wamesema live kwamba mwaka huu kabla haujaisha lazima wafanye business za real estate loans na smart contract, lakini watafungua regulated hedge fund. People want to get certificate. Kwanza nimewekeza, this is a certificate, lakini hedge fund inaendeshwa kwa sheria maalum, ndio pamoja na kuwemo kwamba hizo kwamba riba yake haitakiwi kuzidi 5% labda kwa mwaka, 12% kwa mwaka. Kwa hiyo people who need those certificates, they will join hedge fund. Amepredict member milioni 3, mpaka sasa hivi tuko milioni 2 point something. Before the end of this year hii kampuni itatimiza malengo yake, najua. Na kwa nini wana predict? Wao wenyewe ni manetworker wazuri tu wanaojua kuwatafuta watu. Ninapoongea na wewe, kaa ukijua ile industry ya mpira, ile sport industry imekamatwa na Omega Pro. Akina Ronaldinho, akina Kaka, akina nani, wale watu maarufu maarufu wako wana trade pesa zao na Omega Pro, lakini imewatafuta wale recommended figures ambao watu kila kukicha wako online wanawatafuta kwa sababu ya kuzungumza vitu positive positive, akina Les Brown, akina Eric Worre, hawa ndo public figure tunaziita, wako wana trade pesa zao, akina Wall Street wako wana trade pesa zao na Omega Pro. Sasa mimi kwa upande wangu hivi, mimi ni nani? Tuhela twenyewe tudogo, eh? Alafu naanza kututetemekea tetema tetema, eti nisizitrade kwa sababu gani? Nikazitrade na Omega Pro kwa sababu ya hizi public figures zinaniambia this is safe place. Eric Worre ametumia miaka 15 kutengeneza brand yake mpaka akawa jinsi alivyo sasa hivi. Anakuambia siwezi kuharibu hii brand yangu just for one day kwa kuja kuwekeza hela zangu na kuanza kutangaza Omega Pro. I'm not a fool man. Huyo yani, huyo ndo ananiambia kwamba 100% go for it, chukua mapato yako yote weka Omega Pro. Ndicho nilichokifanya, vyote nilivyokuwa navyo pyu Omega Pro. Nimeuza mali zangu zote, nimetrade Omega Pro na ninategemea return, expected return, I will be billionaire, kwa sababu nimeona fursa ambapo ubilionea upo wazi wazi, zinatoka kwenye forex market pesa live, ukiwa unaziona dashboard live, unaiona jinsi wanavyokupa faida na nini na hasara. Sasa mimi ni mtu mdogo, hao ni watu wakubwa, tusiende mbali. Yule rais wa Dubai yuko kwenye Omega Pro, ana trade pesa zake na Omega Pro, ana recommend Omega Pro. Hizo ni public figure, wanakuambia you either eat money or leave it. Hiyo ndio sentence yao ya mwisho, yaani zichukue au ziache, lakini Omega Pro will be here today, tomorrow and for 30 years. Ametangaza live kwamba ndio system yake inaweza kusumbuliwa na mtu yoyote anayejiita hacker labda, lakini na yeye yuko kazini anaenda kusoma new technology kuimarisha hii system. Okay. Mwaka 2023 wamesema wanajiandaa kusajili kampuni ya Omega Pro kwenye Frankfurt Stock Exchange, ambako huko ndiko nakuta makampuni yanauza shares. Kwa hiyo kampuni ya Omega Pro itaanza kuuza shares za Omega Pro. Sisi ambao tuko ndani ndio tutakuwa winners. Wakitangaza Omega Pro ni dola 300,000, hazitanishinda. Tanunua hiyo share yao dola 300,000 kwa sababu I know after few years to come share ya Omega Pro inaweza ikauzwa hata dola milioni 1 kama ilivyo share za Google na mashare makampuni makubwa makubwa kama Apple na nini. Kwa hiyo continues to expand kwenye financial market ikiwemo na smart contract, na wamepredict member milioni 2 watakaokuwa wanatumia benki yao around the world. Sasa unaingizaje hela zako Omega Pro? Omega Pro unaanza kwa kununua license. Zile package zao wanaziita license. Unaanza kwa kununua license. Hii license ukinunua moja kwa moja automatically inaenda kuwa activated kwenye system ya brokers. Itakaa huku siku 7, haulipwi wewe wala Omega Pro alipwi. Huo nao ndio mkataba wenyewe halisi wa mabroka kupata faida zao kutokana na hela zetu. Pool of people what per day wanaoingia ndivyo zinavyofanya.
Zinakaa kwa siku 7. After 7 days wewe inaanza kukulipa automatically. Na vifurushi viko hivi. Kifurushi cha dola 5,000 ni sawa na 1,300,000. Hichi kifurushi kinakupa shilingi 5,850 kwa siku, lakini kama ukijua kita trade kwa wiki, kitakuonesha mapato ya wiki, kitakuonesha mapato ya mwezi, kitakuonesha mpaka mwisho wa mkataba milioni 3.3 unaingiza. Kifurushi cha dola 1,000 ni sawa na 2,600,000. Hichi kifurushi kinakuingizia 11,700, lakini kinakuingizia 7,800,000 mwisho wa mkataba. Hichi kifurushi cha dola 3,000 tunakiita Pro Trader. Hichi kifurushi kinakuingizia 175,000 kwa siku, kwa mwezi 772,000. Lakini mwisho wa mkataba milioni 23,400,000. Sasa unaweza ukajiuliza hizi milioni 23 zinakuja kujaje? Ni kwa sababu ya formula yao ya compounding interest. Na compounding interest ina maana ya kwamba haya mapato 177,005,500 sijayatoa kwenye system, na yenyewe kesho yake anapata ile faida inayoitwa 0.4. Umeelewa? Mtaji unapata na hii faida zinapata. Kwa hiyo ndivyo hiyo compounding interest inakuwa activated, inapandisha mtaji wako mpaka 300%. Kwa lugha nyepesi ni kile unachokiweka mara tatu. Umeweka milioni 13 utapata milioni 30 na ngapi na 9. Umeweka milioni 130 utapata milioni 360. Umeweka milioni 65 utapata milioni 195. Umeweka milioni 39 utapata milioni 11, milioni 117. Hebu fikiria uweke milioni 39 kwenye biashara, mkataba uishe, wewe umeclose na milioni 117. Kwa hiyo mimi nazungumza saa nyingine, umaskini tunautaka wenyewe. Kila mtu hapa ana uwezo anaoujua. Milioni 26 ni sawa na kifurushi cha dola 10,000. Yaani wewe uingize milioni 78 mwaka unavyoisha, na miezi miwili tu tayari wewe umeshakamilisha hiyo. Lakini Omega Pro yenyewe haijakuzuia kutoa. Unavyokuwa unatoa, maana yake unakuwa unapunguza nini? Profit zako. Na wamekuonesha kabisa, this is fact and figures. Yaani kwamba 78% kila siku wana close na profit, na hizi profit tunazihesabu kupitia kwenye system yetu. Mimi nikiingia kwenye system yangu ninaona kabisa Omega Pro imepataje faida na imekosa kosaje. Lakini compounding interest alizungumzia huyu baba Albert Einstein. Wote waliosoma fizikia, waliosoma hesabu wamemsoma huko mashuleni. Alisema compounding interest is the eighth wonder of the world. Who understands it earns it, who doesn't pays it. Uielewe uipate, usielewe uilipe. Yaani ina option mbili. If you don't earn it, means you pay it. Hayo ndio maisha ya kila siku. Na akasema ni fundamental principle ya kutengeneza utajiri bila kutumia nguvu nyingi. Hiyo ndo nini? Ndo compounding interest. Aka kababa kalikufaga, wanasema ubongo wake ulitunzwa kwa sababu fikiria dunia nzima inakasoma mpaka leo. Power of compounding interest. Huyu mtu mkataba, huyu king aliingia mkataba na kijana aliyetafsiri ndoto wa siku 30 tu, kwa makubaliano amlipe kiroba cha chakula hicho ambacho kilikuwa kina thamani ya 0.01 dola, lakini akamwambia ukinipa leo kiroba kimoja, kesho unanipa viwili, siku inayofuata unanipa vinne, kwa hiyo utakuwa unanipa double double, yani kwamba ni mara mbili ya kile ulichonipa jana yake. Si akakubali. Kumbe hiyo kwa lugha nyepesi ndiyo compounding interest. You compound, you compound, you compound what you have. Kwa siku 15 alilipa dola 163 na senti 84. Akamdharau sana yule kijana, akamuona boya. Yule kijana kimya, akaendelea kulipa. Kuja kufika siku ya 30 alilipa milioni 5 US dola 5,368,709 na senti 12 juu. Sasa ina maana gani? Yule kijana alielewa compounding interest, ndio maana aliweza kulipwa hizi hela. Huyu mfalme hakuelewa, ndio maana alizilipa hizi hela. Kwa hiyo leo hii na wewe nakufundisha compounding interest ya Omega Pro. Uielewe Uwe tajiri, usielewe, ubaki kama ulivyo miaka yako yote kama inavyokwenda. Na ndio maana ukiweka hela yako Omega Pro ndani ya miezi 8 umesha close 100%. Ndani ya miezi 13 umeshafikisha 200%. Mpaka mwisho wa mkataba ambao ni miezi 16, wewe umeshafanya nini? Umeshafikisha 300%. Kwenye hizi package ukiwa unaingia kuna fee, tozo la mara moja 127,400 ambalo hili unalilipa pamoja na package unayokuwa unaingiza. Ndivyo maisha yalivyo. Na hapa sasa mkataba kama hauja hii miezi wa kwanza mpaka mwezi wa saba, mkataba kabla hujasema 100% ya hela uliyoweka, una uwezo wa kucancel. Hapo cancellation ndiko inakoruhusiwa, lakini once ikivuka hapo cancellation not allowed. Na cancellation ukifanya uko ukijua unakatwa 30%. Lakini Omega Pro haijakuzuia kutoa hela yako hata hiyo inayokulipa. Unaweza ukatoa kwa siku, kwa mwezi, vyovyote unavyotaka. Yani wewe ndiyo mmiliki wa pesa yako na wewe ndiyo mwenye maamuzi. Wao wamekuwekea formula na namna inavyofanya kazi, uelewe upate, usielewe ufanye nini, ulipe. Sasa hapa wale wanaotoa toa anaweza akajiwekea mpango, kwa sababu hata ukiweka ili uwe unatoa toa utapata tu faida, japokuwa haitafika 300%, lakini utapata faida tu kuanzia 160% na kuendelea utapata. Kwa wale wanaotoa toa kwamba kama umeweka milioni 130, kumbe wewe kwa siku una uwezo wa kuwithdraw 500,000 mpaka milioni 1, na inategemea umeacha kwa muda gani. Kwa wiki milioni 2.9 mpaka milioni 5.8 lakini, inategemea umeacha kwa muda gani. Kwa mwezi milioni 13. Imagine niweke milioni 130 kila mwezi nitoe milioni 13 13. Kwa hiyo watu wamejitengenezea namna ya kutunza hela yao, badala ya kutunza sehemu ambako hakulipi, basi wameamua kutunza kwenye Omega Pro ambako at least kuna some addition of money. Alafu wenye miradi mikubwa mikubwa, badala ya kuiacha benki anaileta huku, anasema kila mwezi nitadraw nipeleke kwenye shughuli zangu za kila siku za kila siku za kila siku za kila siku. Miezi 16 ikija kuisha, anatafuta nyingine anaweka, anakuwa anapata faida ya 60% faida mpaka 100% faida kwa yule anayetoa toa, kwa sababu system haikuzuii wewe kutoa pesa yako. Ila wale wanaoacha kwamba imenipa sijatoa mpaka nafika mwisho, kumbe hela yangu itakuwa imeaccumulate mpaka milioni 390 endapo nimeweka milioni mia na ngapi na 30. Yule aliyeweka milioni 1.3 lakini atakuwa amepata milioni 3.9 lakini. Aliyeweka milioni 2.6 lakini atakuwa amepata milioni 7.8 lakini. Hizi pesa zinakuwa zimeinclude hii hapa. Kumbuka kazi ya forex ni kupandisha ulichonacho. Kwa hiyo kwamba hiki kinapandishwa mpaka kwa formula ile ya compounding interest mpaka ikiwa mara tatu yake ina stop. Kwa hiyo maana yake pale inako stop inakuwa imeinclude na kile cha kwako. Kwa hiyo milioni 13 ni milioni 39. Nina uhakika wote mlioko hapa kwenye hii call uwezo wa milioni 13 mnao. Fanyeni maamuzi ya milioni 13, njoo mzalishe hela. Milioni 13 ni kipakeji cha dola 5,000. Njoo mzalishe hela. Ukipata milioni 39, kama lengo lako lilikuwa ni kununua IST, utanunua Vanguard. Hivyo ndivyo tunavyofanya. Lakini yule mwenye malengo makubwa, jiwekee mpango, kwa sababu Omega Pro ukiielewa vizuri, hakuna namna utakuwa maskini. Ni wewe mwenyewe kukaa kwenye hii system na ukaelewa namna ya kudili nayo ili usiwe maskini tena. Yaani umaskini unakuwa umeukaribisha mwenyewe kwa sababu ya mawazo yako. Endapo ukaa kwenye hii system ukawa mvumilivu wa shida zako ulizokuwa nazo siku zote, ukaamua kuzivumilia tu, ukasema hela yangu mimi naiacha kwa malengo kadhaa, utafanikiwa. Hii tumedraw trend ya miaka 5. Wewe kupata hela hizi hapa zilizoandikwa hapa bila chenga, live, tunasema live, yani unakuwa unaiona vizuri, unaipata vizuri, yani haina chenga chenga, haina cha kuangalia maruerue. Maana yake unapata vizuri vizuri kweupe. Maana yake nini? Wa milioni 26 mwaka ukiisha na milioni 78, mwaka unaofuata milioni 334, mwaka mwingine 702. B mbili. Kama uliwahi kumiliki, unawaza kumiliki B, chukua milioni 36, njoo miliki B 6 point something, Uachane na shida zote za duniani. You sacrifice today. Wale waliosoma uchumi tulisoma kitu kinaitwa opportunity cost. Is the cost of sacrificing something and doing another thing. Today you can sacrifice 26 million ili wewe uwe bilionea wa miaka 5 ijayo. Ufinish hapo ndoto. Kama ndoto yako ilikuwa ni kununua apartment katikati ya mji hapo Posta, utanunua. Kama ndoto yako ilikuwa ni kuendesha gari la milioni 600, kuna champion humu analitaka hilo gari, utanunua. Kama wewe ndoto yako ilikuwa ni ya kuishi South Africa, utaenda utanunua na zitabaki. Yani hicho ndicho tunachozungumza, cost of sacrifice. Watu walio sacrifice hela zao leo, baada ya miaka 5, ndugu yangu, sio wenzenu. Inaisha wana trade tena, wanaisha wana trade tena. Na yani kumbuka, hata mtu mwenye 2,600,000 akisema mimi navumilia miaka 6, unajua B anapata B1 point something anapata. Yani hata huyu wa 1,300,000 akivumilia miaka 6, naye B anapata miaka 6, miaka 7, B something anapata. Kwa hiyo kwenye Omega Pro baada ya miaka hiyo ikipita ukawa maskini, ni kwa sababu ya ubongo wako mwenyewe na mawazo yako mwenyewe na malengo yako mwenyewe. Unatakiwa ukiingia kwenye hii system uweke malengo ya kuwa milionea, yaani shida zote uziage zote za humu duniani. Sasa lakini Omega Pro ikasema hivi, hii ni pesa yako wewe, si umeelewa ukaleta, na kampuni yote ili iweze kufanikiwa lazima ifanye matangazo. Waga kuna msemo, biashara matangazo bwana, biashara kujinadi bwana. Usipojinadi ndugu yangu utadoda, vitakudodea. Sasa kabla havijakudodea, Omega Pro ikasema no, we need money and we need to help people, kwa sababu ndio lengo lao kubwa, to help people around the world kwa kucreate trading class ambayo inaelewa ni nini forex, ni nini forex. Kwa hiyo Omega Pro wakaamua wewe kukupa system nyingine ya wewe kutengeneza pesa kwa kuleta wateja. Hii kazi wage inafanyagwa na madalali wanaodalalia viwanja, nyumba, madalali wapiga debe. Kwa hiyo ukiniuliza, nasema mimi Valeria nimechagua kazi ya kupiga debe, napiga debe, lakini nazungumzia Omega Pro ili niweze kulipwa commission. Na commission structure yao iko hivi, wanakulipa direct sales, network bonus, leadership pool na 70-30. Hizi ni bonus kwa kuzizungumza unaziona ndogo, lakini ni bonus kubwa sana ambazo huzipati mahali popote. Na kumbuka hii tumekuambia ni sustainable company. 7% inatoka kwa watu wawili wako wa kwanza, mmoja wa kulia mwingine wa kushoto, anapata 7% pyu ya hela waliokuwa wameweka. Kama mtu ameanza na milioni 20.8, basi wewe 7% utapata 1,456,000. Ameanza na milioni 13, mwingine utapata 910,000, basi unalipwa na Omega Pro. Lakini hao watu wako wanavyofungua timu kama hii, kuna timu hela nyingine inakuja inaitwa team bonus, network bonus, team bonus, binary bonus, ina majina mengi. Na hii utaipata ili wewe uweze kuqualify hii binary. Anakuambia to qualify for network bonus you need to purchase an active package and sponsor minimum of one active package in your left and right leg. Kwa hiyo kingine utalipwa 10% kwa volume ambazo zimekuwa produced upande mdogo. Maana yake huku nimetoa mfano wa milioni 20.8 na upande mwingine nikatoa mfano wa milioni 10. Kama hao watu wameletwa na hawa, basi wewe unaingiza 10% ya milioni 13. Sasa hapa huku kuna milioni 15, milioni 13, huku kuna 7,800,000. Ndio hivi vifurushi milioni 5,000 kwa 3,000. Wewe binary inalipwa upande ule mdogo, mlinganyo uliko kwamba wapi kumelemewa, ndio maana kunaitwa weaker leg. Zinazotokea huko zote unalipwa, zinazotokea kwenye strong side zinakaa mpaka wewe watu wako wa huku mkifanya kazi mkaendelea kufanya kazi, basi nyinyi mtafanya nini? Mtalipwa, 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 mtalipwa. Na watakulipa, watakulipa tu, watakulipa endapo umefanya.
Hapa nimeweza kukuwekea sheet ya makadirio ya mapato kwa siku 90. Endapo wewe umeamua kufungua mdomo wako na kuwaeleza watu biashara wenye mtaji wa 1,300,000, kwa namna gani hawa watu wakija kwenye system yako wakakufanyia miracle, Kwamba 2 brings 2, 2 brings 2, 2 brings 2, 2 brings 2. Kwa hiyo kila wiki maana yake wale wawili walioingia wajitahidi kila wiki waingize wawili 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 wawili. Kumbe effect ya wawili wawili, timu itagrow kwa wiki 12 ambayo ndio miezi 3 itakuwa imekutengenezea timu ya watu 4,066. Lakini kumbuka ni mbili mara mbili mara mbili mara mbili mara mbili mara mbili. Kumbe wewe kwenye timu zako mbili zote utakuwa umeweza kuwaingizia bilioni milioni 5 na laki 3 na ngapi hizo. You can imagine power of two. Tena kwa kifurushi cha 1,300,000. Lakini nakuambia wateja tunaowapata wanafanya maamuzi wanavyojisikia. Mwenye milioni 10, mwenye milioni 5, mwenye milioni 30, mwenye milioni 50. Mimi hapa nilikuwa nakuonyesha tu au you can make money. Kumbe wewe ukalipwa ile 10% tu 10%, ukaja ukajikuta umetengeneza milioni 500 na kitu. Kwa hiyo instead of keeping quiet waiting for 5 years, no, decide to talk, kwa sababu huyo unayemwambia biashara aingie asiingie, your money is in trade ambazo zinakulipa kila siku. Lakini endapo akiamua kuingia, kumbe umemsaidia na yeye kutoka kwenye umaskini, na wewe you make another money. Lakini kwa sababu kampuni ina bonus ya commission na structure, basi utakuwa wewe umeshafika kwenye cheo cha Black Diamond, ambacho hichi cheo kila mwezi anapokea leadership pool bonus yake isiyopungua 7,800,000. You can imagine ni kampuni gani utaifanyia kazi ikupe hela. Kila nikitazama hela za Omega Pro nasema no, nitakiwa nifanye kazi. Kila nikitazama hela za Omega Pro nasema no, sitakiwa kulala bila kuzungumza na mtu yoyote, natakiwa nizungumze ili kieleweke. Sasa hizi pesa utazipata, kuna hii weekly commission na capping. Endapo na wewe kifurushi chako ni kikubwa, mwenye basic license ndio huyo wa kifurushi cha $500 cha 1,300,000. Mapato yake kwa wiki hayazidi laki elfu mbili na ngapi na mia tano. Yaani maana yake watu walioingia chini yako huko wameingiza pesa zao, hautapata zaidi ya elfu mbili na ngapi na mia tano. Kwa hiyo ili wewe kupata zaidi ya hapa unatakiwa upgrade kifurushi chako. Kama ukiki upgrade kikija hapa, maana yake limit yako inakuwa $5,000. Kama ukiki upgrade kikija hapa, maana yake limit yako inakuwa 10,000. Uki upgrade kikaja 5,000, cap limit yako itakuwa 15,000. Kwa hiyo Omega Pro kwa wiki wanalipa, ngoja ni mute Joyce. Haya, Omega Pro wanalipa mwisho 50,000. Na ukisikia mtu amepokea $50,000, ukawa ukijua na yeye kifurushi chake tayari kinasoma 50,000. Uzuri wa Omega Pro wanakuwa wanajumlisha vifurushi unavyokuwa unaviweka. Kama ulikuwa na 1,000 ukaweka 3,000, maana yake inaonekana akaunti yako ina 4,000. Ukiongeza 1,000 tu inakuja hapa. Kumbe hapa napo waga kuna bonus nyingine ambayo mimi kwa upande wangu naiita kwamba ni unilevel bonus. Sometime unaweza ukawa hapo haujaingiza mtu yoyote, lakini unashangaa kuna pointi zimekuja kwenye system, zimetoka wapi? Kumbe ni wale watu wanao upgrade account zao. Sasa Omega Pro wako hivi, kama mteja wako alikuwa kifurushi cha $500 aka upgrade akaja kifurushi cha $1,000, wewe wanakugawia pointi 250, wanakupa nusu ya kila alichoki upgrade. Kama alikuwa 10,000 akaamua akaweka kifurushi cha $5,000, utapewa pointi 2,500 alizoziongeza. Yaani alichokiongeza unapewa nusu yake, alichokiongeza unapewa nusu yake. Hizo nusu yake unaweza kuwa unapewa zikiangukia kwenye weaker side yako napata 10%. Kumbe sometime we earn money from our previous customer ambao tayari walishakuwa kwenye biashara, lakini vifurushi vyao aidha vime expire au vimefanyaje, lazima wavirenew tena. Ndivyo hivyo tunavyotengeneza pesa na Omega Pro. Hiyo ndo Omega Pro. Kisikia nyingine ni photocopy.
Bonus nyingine ni hii hapa, ambayo wenyewe tunasema hii ni sheria, yaani sio ombi wala nini, ni sheria, sheria ya mapato yako ya siku ya Jumatatu. Sasa kwa nini tunaita bonus? Kwa sababu ya hizi 30% wanazokutunzia Omega Pro. Wakizitunza wanaanza kukupa 10% ya hizi hela kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi, lakini unakuja kuzipewa zote mwisho wa mwaka, ambapo zinakuja na cha juu. Hiki cha juu ni 20% ya hela yako, ambapo uipati popote. Nenda uwekeze popote kwenye Tanzania hapa uone. Ukiweka fixed account watakwambia 5% kwa mwaka, sijui ukiweka kwenye mabondi sijui na kwenye ma security fund kule hazizidi 12%. Kumbe bado hata hii wanayoniwekezea wananipa asilimia kubwa. Asilimia ngapi? 20 ya hela yangu yote mwaka mzima. It is a huge money. It is another bonus. Ndio maana tunasema ni bonus. Ukiangalia watu hapa wana pesa hizi hatari, na kila zikimaliza mwaka wanakupatia. Hawajaishia hapo, akasema hivi, kila mtu ana timu mbili, kulia na kushoto. Timu yako endapo umepanga, umeenda kwa mpangilio ambao wanautaka Omega Pro. Omega Pro anakuambia hivi, tumecreate system ili tusaidie watu wote duniani waweze kutengeneza pesa kutoka kwenye forex market. Sasa basi, wewe unayeamua kuleta wateja, unatakiwa na wewe uwafanye wenzio waelewe nini cha kufanya. Sasa utakavyowafanya wenzio waelewe nini cha kufanya, wakafanya kama Omega Pro inavyotaka, ndio bonus hizo unakuja kuzipata. Pool 1 ni wewe unakuwa umetengeneza pointi 16,000 na upande mwingine umetengeneza pointi 24,000. Kwa kifupi, upande wa vyeo huko unavyokwenda kufundisha unakuwa umekuwa silver na unapata mapato ya mwezi. Kila mwezi timu yako ikitengeneza hii pointi, wewe unapewa 1% ya mapato ya hela hizo zote ambazo watu wamezileta kwenye biashara. Ikiwa pool 2, maana yake timu yako imetengeneza volume za 60,000 kwa 90,000, na hiki cheo wewe unakuwa umeingia cheo kinaitwa platinum, na utaendelea kuzipata tu kila mwezi endapo unakuwa na close na hizo point and above. Pool 3 ni yule aliyetengeneza 400,000 kwa 600,000, ambaye nimesema huyu si chini ya 7,800,000 anapokea kila mwezi, na cheo chake kinakuwa kinaitwa Blue Diamond kwenye hivi vyeo. Hiyo ndio Omega Pro bwana. Sasa hii 1% ni ya nini? Hebu sikiliza. We have implemented three different pool of your top producers. All three pools contain 1% of the total turnover produced in the company each month in fiat. Qualification is based on the total monthly turnover in your own organization and leadership rank. You will only be able to qualify for one of the pool even if you meet the criteria of two or more pools. Nadhani hapa mmeelewa vizuri kabisa kabisa. Hiyo ndio Omega Pro. Nikufundishe tu njia tunazozitumia kutoa hela kwenye biashara zetu. Hii pesa tunatoa kwa njia ya Bitcoin, Ethereum, USDT. Hii ndio habari ya mjini. Hauna knowledge ya Bitcoin, Ethereum, USDT, onana nasi ofisini kwetu kabisa kabisa, utapata hii knowledge uelewe vizuri ni kwa namna gani tuna pull out money kwa kutumia system hiyo kabisa ya Bitcoin na nini, na ni njia pia ya kutoa hizi hela kwenye system ya Omega Pro. Kingine tunatumia OMP Wallet Local Exchange. Kila member wa Omega Pro ni wakala. Unaweza ukatransfer hela zako ndani ya community yako. Kwa hiyo ni wakala. Kumbe tuna wakala wetu tunafanyaje? Tunaunganisha pesa zetu, tunazitoa kwa pamoja pale mteja anapokuwa anaingia kwenye biashara. Ameleta mzigo wa milioni 100, ni wangapi wako tayari kudraw? Watatransfer hizo hela. Rate ni exchange rate ni 2600, ambayo ndio exchange rate tunayoikuta online kwa kununulia hizi currency, hizi digital currency. Lakini njia nyingine tunayotumia ni hii ya kadi, ambayo mimi kusema kweli hii kadi sijainunua kwa sababu inauzwa bei kubwa, lakini siku nikianza kupata dola 50,000 kwenye system yangu nitainunua tu.
Nikae nayo kwa ajili ya kuvuna. Sasa hivi natumia hii Ethereum, Bitcoin, USDT na local exchange ya internal. Mteja anaingia, mimi natoa. Lakini sasa uliwahi kuwa recognized huko uliko? Umefanya kazi, umetumikia hiyo taasisi unayofanya nayo kazi, umetumikia hiyo kampuni au umejitumikisha mwenyewe. Ulishawahi kujireward kama wewe umejiajiri mwenyewe? Kuna siku uliamua ukasema ninakula bata nchi fulani, yaani utoke hapa utumie mapato yako uende UK kula bata urudi. Ulishawahi kujireward? Kama hujawahi kujireward, Omega Pro sasa naenda kukufundisha namna inavyoreward watu, Kwamba pole pole mwanangu, umefanya kazi. Pole sana mwekezaji mwenzangu, umefanya kazi. Time for fun. Time for fun inatoa madola ya hatari, inatoa vitu vya hatari, tunaziita leadership and ranking award. Sasa hizi rank award zina qualification ya kuzipata, sio kwamba tu kwa sababu wewe ni mzuri wa kuleta watu, kama umewaleta hujafuata system inavyotaka hautapata hivi vyeo. Na hapa ndo utamu wa hii kampuni ulipo.
Nakusumbua.
Halo, nasikika, nasikika, nasikika. Ibra, Ibra, na kumute kama ifuatavyo.
Unasikika, unasikika.
Haya, champion, jimute sasa hivi kwa sababu kuna background huko zinakuja.
Okay.
Asante. Kwa hiyo dola moja ni sawa na rank volume moja. Kwa lugha nyingine, vile vifurushi vya wateja wanavyoleta kwenye system, basi hiyo ndiyo dola, hiyo ndiyo nini, hiyo ndio volume, ndio rank volume wanavyo calculate. Lakini kingine wana calculate wale ambao wako kwenye organization yako. System inakuhitaji wewe uweke watu wawili, wewe umeenda umeweka watu saba, kumbe watu wote uliowaweka saba, wengine wote tofauti na wawili umewatoa kwenye network. In order to succeed, you put two people under you, help your organization na wenyewe wafanye the same, ndio hizi ranki utakuja kuzipata. Sasa wewe usiyefanya hivyo ukakimbilia 7%, ona unayokwenda kuyapoteza. Utapoteza hivi vyeo, recognition. Yaani mtu kukwambia thank you so much for bringing two people in business. Asante sana. Lakini hii kazi uifanya ndani ya mwezi mmoja. Ukimiss up ndani ya mwezi mmoja, hiyo recognition haipo. Kwa hiyo chochote nitakachokusomea hapa ni target ya mwezi mmoja. Ukimiss up hiyo recognition haipo. Kila mwezi wateja wa kila mwezi ndio wanaokupatia hivi vyeo. Kwa hiyo tunafanya hizi business with target. Sasa basi twende vizuri, twende vizuri kabisa hapa, mnipate vizuri. Hope hii screen imeonekana vizuri kabisa. Cheo cha associate unakuwa na pointi 600 kwa 400. Wewe unakuwa associate kabisa, kipindi chako kinakuwa cha rangi hii, wakikuita stage. Na hizi recognition zinafanyika siku ya mikutano mikubwa ambao sisi wa kwetu tuko tuna arrange mwezi wa 10 usitupite, ufanyike hapa Dar es Salaam. Yaani tutatingisha huu mji. Upewe cheo cha associate. Cheo cha builder, wewe umetengeneza point 9,000 kwa 6,000, lakini wewe na ma associate mmoja upande wa kulia na mwingine upande wa kushoto, wewe ndio upewe uwe recognized na kipindi hiki cha madini. Silver hapa ndio mambo mazuri yanakoanzia. Uwe na point 24,000. Kumbuka nimekuambia dola moja ndio point moja. Na point 16,000 na uwe na builder wawili chini huku na huku, huyu mmoja na huku mmoja, basi wewe utakuwa umeingia pool 1 ile niliyokufundisha kupata 1% kwa mwezi, na utaqualify trip ya kwenda nchi za nje ndani ya bara la Afrika. Cheo kingine ni gold, kinakuhitaji wewe point 45,000 kwa 30,000 na masiliva mmoja huku mwingine kulia, na laptop MacBook utapewa. Hapa hatuzungumzie laptop zisizoeleweka, zile brandi zisizoeleweka, sijui bana Toshiba. Huku tunazungumzia Apple MacBook ndio unayopewa mpya, yaani wewe setting zote wanazifanya za kwako, ndio unakuwa wa kwanza kutumia new from kiwandani, tena ya mwaka huo. Platinum ni point 90,000 kwa 60,000, na unakuwa na watu wenye hiki cheo chini yako kwenye timu zako zote mbili.
Unaingia pool 2, unaanza kupata mapato yaliyosogea juu, unapewa iPhone mpya. Kama mwaka huu kuna iPhone imetoka, ndio unayopewa ya mwaka huu. Lakini kingine unapewa na bonus ya $500. Hii ni 1,300,000 kama vocha, kama kianzio cha maisha. Kwa hiyo wewe ndio utajua uweke vocha au ule, utajua mwenyewe. Hiyo ndio platinum rank. Diamond rank hapa sasa. Pointi 260,000 kwa pointi 240,000 kwa 260,000 kwa 160,000. Unakuwa na platinum mmoja upande huu ambao ni mdogo na platinum wawili upande huu ambao ni mkubwa. Lakini wewe unachopewa ni tripu ya kwenda nje ya bara lako. Yaani tukizungumzia nje ya bara, hatuzungumzia Afrika. Hapo tumezungumzia mabara mengine, Asia. Bara lingine ni lipi? Bara la, mtanisaidia kunitajia. Hayo ndio mabara sasa. Unatoka nje ya nchi unakwenda huko. Sasa mimi mpenda safari, hakuna siku nitakaa nikanyamazisha kinywa changu. I will talk Omega Pro mpaka haya mabara niweze kuyafikia. Cheo kingine kinaitwa Blue Diamond. Iki cheo kinachoitwa Blue Diamond, hichi hapa Blue Diamond. Unaweza ukaona gari lako. Hii ni bonus unayopewa, Audi mpya A5 ambayo yani wewe ndio unakuwa kwanza, inatolewa kwenye makaratasi hivi unakabidhiwa wewe, na saa mpya ya madini. Hii saa ni saa zile za kisasa, Rolex watch. Wanaozijua wanaelewa ninachokizungumza hapa. Wewe ni kuwa umetengeneza point 600,000 kwa 400,000 na umekuwa na madiamond huku na huku wawili wawili. Hapo wewe ndo unakuwa umekuwa hicho cheo. Lakini cheo cha Black Diamond unaweza ukaona apartment. Kama uliwahi kuota unakuwa na nyumba kama hii ambayo iko kwenye compound nzuri, swimming pool hapo, vitanda vitanda huvo, umejiroweka ukitoka naita kujiroweka. Maisha lazima ujiroweke bwana. Ukikosa maisha ya kujiroweka roweka, yani hapo kuna kitu unakuwa umemiss. Hizi ndo luxury tunazozitafuta. Ujiroweke kwenye maji, sio mpaka uende bafuni. Jiroweke humu uenjoy. Kae hapo na katauro kako, jifutefute luxury life. Wameumbiwa wanadamu. Na Omega Pro inakwambia na wewe ni mwanadamu na umefanya kazi ya kuleta watu wakawekeza 1.5 milioni na 1 milioni kwenye timu zako, na ukasaidia watu wako wakapata hivi vyeo vya Blue Diamond, utapewa nyumba au apartment inayo yenye muonekano na sifa kama hizi hapa. Omega Pro bwana. Lakini hatuishii hapo. Tukizungumzia Omega Pro tunazungumzia zawadi za hatari hatari. Wao hawagawi zawadi za kanga wala vitenge. Hapo umeshaelewa zawadi zinazotolewa na Omega Pro. Wanakuvalue accordingly. Ona, wewe umesababisha timu yako yote, nguvu kazi zako wewe na nguvu kazi za mtu mwingine na za mwingine na za mwingine, wote ambao wako kwenye timu zako, umeweza kutengeneza point 3,600,000 na 2,400,000, na ukasaidia watu wakapata, wakaweza kuwa mablack diamond wawili saidi moja na wawili na watatu saidi nyingine, wewe unapata hiki cheo. Sasa hivi vyeo sio kwamba tunaongea ongea tu, tayari watu wanavyo, hadi Waafrika wenzetu from Nigeria tuna Macrown Diamond wawili Nigeria, Macrown Diamond wawili from Nigeria, na kuna mwingine ameongezeka watatu, ila anaishi Ufaransa, lakini Mnigeria anayeishi Ufaransa amepata hichi cheo. Gari unapewa Lamborghini na Rolex watch yenye madini mengi zaidi. Hii milioni 45 za Kitanzania mwanangu, ni saa unaweka mkononi. Yaani ukianza kuvaa vitu kama hivi unatakiwa kuhama Usokeni, uhamie sehemu nzuri nzuri kama Masaki au katikati ya mji pale Posta, wapi wapi, ndio hapo utaweza kuishi maisha ya bila doubt, kwa sababu utavunjwa mkono na hiyo Rolex watch kiisi Uswazini. Hizi ndo zawadi zinatolewa na Omega Pro. Zawadi nyingine wewe utaitwa Crown Diamond, Royal Crown Diamond. Huyu Royal Crown Diamond, yani you are royal person, Royal Crown Diamond. Yani nakwambia dola 500,000 wanachukua nakupa. Hii ni B moja point something unapewa.
Na Omega Pro. Lakini wewe unakuwa umetengeneza ma Black Diamond, ma Crown Diamond jumla sita, watatu kulia, watatu tena kushoto, mambo ndo kama hayo. Na wewe na timu yako umeingiza volume za 7,200,000 na 4,400,000. Are you with me? Are we together? Hii ndio Omega Pro bwana. Cheo cha mwisho kinaitwa cha Omega Pro kinaitwa Presidential Crown Diamond. Ukifikia hiki, yani wewe ukitoka hapo sasa wanakuingiza kwenye management ya nini? Ya kampuni. Unakuwa sehemu ya kampuni. Natoka tena kwenye network, unapewa vyeo vingi, unapewa majukumu mengine sasa ya luxury zaidi. Presidential Crown Diamond ametengeneza dola la milioni 18 kwa milioni 12. Hizo ukizijumlisha ni dola milioni 3. Yaani wewe milioni 13, milioni 30 umesababisha watu wawekeze dola milioni 30 kwenye hii kampuni, na ni ndani ya mwezi ndio unapata na umetengeneza hao maroyo watatu huku watatu huku, wewe unapewa zawadi milioni 1. Yaani unahesabu tin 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 mpaka dola milioni 1. Kwa hiyo you can imagine kwamba kampuni hii inatengeneza profit kiasi gani mpaka wewe ikulipe. Once you don't join this company, kwa kweli, kwa lugha nyingine mimi waga nasema labda kuna mizimu inakufuatilia. Mizimu ya kwenye ukoo inakufuatilia. Umesikia hizi taarifa leo, kulikoni unyamaze kimya useme ah, it is one of those. Better uchukue na wewe na muda wako na akili Mungu aliyokupa, anza kuresearch, ujiridhishe kwamba hichi nilichoambiwa kina exist, na mimi nakuhakikishia kina exist kwa sababu watu wako wana achieve hivi vyeo, tunao kabisa, tunazungumza nao. Nikinyanyua simu yangu hapa nikampigia Daniel Onoja, anapokea vizuri tu, one of the Crown Diamond from Africa. Yaani wametengeneza pesa, wamemaliza ndoto. Kwa hiyo sasa hivi ndoto walizoziweka ni wao kusafiri na private jet. Wakisema tunakuja Tanzania, wanakodi ndege yao, hawahitaji mtu aingie, ni kukodi ndege, na wanalazimisha siku hiyo iwekwe brandi za Omega Pro, wasafiri kwenda hiyo nchi wanayokwenda. Sasa hivi wana mpango, wanaenda Ghana kutoa support, wanaenda na ndege eh? Na sasa hivi ndoto walizoziweka magari yote ya viwango vyote vikubwa tayari wameisha yapata. Wameweka ndoto za ndege, yani upite angani, sio tena barabarani. Sasa you can imagine, hawa ni Watanzania wenzetu, lakini hawa hawajakaa kwenye system labda miaka mingi 5 ili watengeneze hizo faida nilizokuambia. Hapana, wameingia ule upande mwingine wa kuhelp others na wenyewe wakajikuta wanajisaidia wenyewe. Lengo ni kuhelp others, lakini ni kwamba umejisaidia mwenyewe. Kwa hiyo tunavyosema familia 1,000 sio milionea in dola, tayari na wewe mwenyewe umejisaidia. Unavyokazana, ngoja nimlete fulani, ngoja nimlete fulani awe milionea, ngoja nimlete fulani naye arezie, na wewe huko unajiuplift along the way. Kwa hiyo machampion, machampion, mwisho wa yote Omega Pro inakwambia hivi, learn kama kawaida, trade, earn. Bila kufanya hivyo uweze naona na thank you. Na mimi nakwambia it's your choice not chance that determine your destination, your destiny. Asante sana wote mliohudhuria. Okay, naomba nisome hizi chats maana naona zimekuwa nyingi. Huyu anasema unaweza kurudia tena kuhusu hii 20% ya mwisho ya mwaka kabla hujaenda kwenye vyeo. Okay, nitarudia champion, nitarudia kabisa kwa ajili yako. Hivi point moja ni sawa na dola ngapi? Ni sawa na dola 1. Ndivyo zinavyokuwa calculated. Mwingine anasemaje? Dola 1 ni point moja, alikuwa ameshajibiwa. Basi asante sana kwa kuhudhuria kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho, machampioni. Yaani wote nawashukuru hapa, nikianza kuwataja wengine majina yenu nitayakosea, mje mnichukie bure. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni sana.
Kesho hichi kipindi kinaingia hewani kama kawaida. Wageni wetu karibu sana, hakikisha unarudi kwa yule aliyekualika ili akupe linki na akusaidie namna ya kuingia kwenye hii biashara. Kuna namna ya kusema no, ni wewe mwenyewe nenda tafuta. Ukiingia Google hakikisha unaandika www.omegapro.world ya dunia. Hapo ndipo utapata taarifa halisi za Omega Pro. Nenda Google uangalie. Kuna website ya Manetiweka, nenda uangalie kazi zote ambazo imezifanya Omega Pro, imeziweka kule. Hizo ndizo information sahihi. Karibu sana Ludovic, Joyce, Josephat Azizi, Isaya, Ibra na Mariam. Karibuni, nyinyi ndo wageni kabisa. Finance leo umekuwa mgeni kwenye koro hii. Asante sana, umehudhuria mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo niwaombe mpate taarifa na mje haraka haraka. Na champion iliyo hapa, kama wewe una hela umeziweka benki huko na trade na dola 500, you are wasting your time. Wanakuambia opportunity is time. Muda ule ule ambao wewe uko unasikilizia, other people are making money. Amua kimoja uwe utoke maisha, ili wote tuende kwa pamoja, kwa sababu time will come ambapo tunasema sasa time for contribution, milioni 50, milioni 60, tunaanza kuconstruct kijiji chetu. Usije ukamisi hiyo opportunity ya kuwa among of millionaires kwa kusitasita. Karibu sana machampioni, tuna mkutano wetu Dodoma, dinner party Dodoma hoteli saa 1 kamili siku ya Ijumaa. Endelea kualika watu wako. Gharama ya mkutano ni shilingi 30,000 za Kitanzania. Toa, msaidie mtu wako aende ajifunze, endapo akielewa akaingia kwenye biashara, 30,000 yako itarudi na utatengeneza pesa na yeye atatengeneza pesa, atakushukuru kila atakapopita, atakuwa akikusalimia ai nyingi, ai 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 zisizoisha. Kwa hiyo naomba tufanye hivyo, machampioni. Mkutano wa Dodoma unatuhusu wote. Contribute 30,000, alika mtu wako aende ale anywe ajifunze, kwa sababu kwenye ule mkutano tunakwenda kumuita Tomiwa, atakuwa live, ataweza kuwaonesha hayo madola aliyoyatengeneza ndani ya mwaka ya miaka miwili tu, dola milioni 4, milioni 6 hizo alizotengeneza ndani ya miaka 4. Tutoke usingizini, tutoke, maisha ni magumu, tusichezee teknoloji. Asanteni sana, nawashukuru sana. Kama kuna mwenye swali naomba ajiunmute aulize, nitamjibu. Kama hamna, basi niwatakie jioni njema. Lakini kwa lugha nyingine, ofisi ya iRev Partner ipo, iRev Partner, Internet Revolution Partners. Tuko pale Idle Plaza kabisa rasmi kwa ajili ya kutoa haya mafunzo kwa kina zaidi. Uelewi Bitcoin, uelewi Ethereum, uelewi sijui ni nini, nenda fungua akaunti, nenda ujifunze, ingia kwenye system. Jifunze namna ya kulipa na kutoa kwa kutumia hizi system. Ni pesa kiganjani jamani, nimekuambia Omega Pro ni pesa kiganjani mwako. Ni wewe tu mwenyewe kuamua pesa ikae kiganjani mwako au iache huko ilipo ambako hauna access nayo, ukipata shida ushindwe kupata hiyo hela yako. Lakini ukiwa na Omega Pro basi ni pesa ulionayo mkononi. Asanteni sana machampion. Sina kingine cha ziada, lakini na jioni vile vile saa 3 waga tunakuaga na mkutano wa Kiingereza. Umemisi mtu wako umemwalika akamisi hichi kipindi, basi unaweza ukamtwist aingie hiki cha saa 3 kinachoanza dakika 15 zinazokuja ili aweze kusikiliza vizuri hii biashara. Asanteni sana. Ibrahim, nataka kuzungumza. Yani mute, zungumza, sema usilale nalo rohoni.
Halo, naendesha pikipiki. Bodi yako ni wewe.
Aya, asante sana.
Asante sana.
Haya, mimi nasikiliza huku naendesha, kwa hiyo siwezi kusema chochote.
Ufike salama, umefanya
Na vile nimechelewa, nilikuwa na mwanafunzi ndio nilikuwa namfundisha hapo, ndio maana uliona sauti zimeingiliana.
Sawa, asante sana.
Naam.
Champion Arthur Suka, hakikisha kesho huko kwenye mtandao mzuri kabisa. Ninahitaji watu wapate madini kutoka kwako, wapate testimony kutoka kwako. Ulikuwa presenter wetu wa leo, ila network imekukatili. Jiandae kwa ajili ya kesho ili watu wasikie kutoka kwako. Asante sana, niwatakie usiku mwema.
Asante.